Nabadilisha gari.
Sasa hivi ni kunguni, kunguni na mtoko na nini kwenye Alphard.
Gari baba, gari ya juu.
DIAMOND mnunulie huyu hata Pajero.
Gari ya juu.
Gari ya juu Pajero. Pajero.
Mwanza, we love you.
Mwana Hasbidio ni stori kubwa zaidi ambayo imetikisa mitandaoni. Ni stori bwana ambayo Mwijaku ameonekana akiwa na Chibu Dangote wakiwa Rock City Mwanza, ambapo naambiwa wakati DiamondPlatnumz anaendelea na shughuli yake ya kukamilisha moja kati ya ratiba ambazo anazo za The 4 EP World Tour. Sasa unaambiwa miongoni mwa watu ambao wamezua gumzo zaidi ni Mwijaku kuweza kuonekana akiwa na DiamondPlatnumz, lakini kikubwa zaidi ni kitendo cha Mwijaku kudai gari ya juu na BabaLevo akadokeza aina ya gari. Niko tayari kuisogeza hii story kwa undani zaidi ili uweze kuipokea pia, lakini kama ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HBTV, na kama bado huja subscribe nikukaribishe sana. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, kisha naomba niwapeleke moja kwa moja kwenye hii story kwa undani zaidi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbidion, ilikuwa ni siku ya jana ambapo picha na video zilisambaa mitandaoni zikimuonesha Mwijaku Mwijakuwe akiwa karibu na WCB kwa ujumla, yaani DiamondPlatnumz na watu wote wa WCB, kuanzia wale ambao wamekuwa wakisapoti kazi na wale ambao pia wamekuwa wakihakikisha kwamba WCB inakuwa ni kubwa, uongozi wa WCB kuanzia Mkubwa Fella na watu wengine ambao walikuwa nao kwenye mjumuiko wa moja kwa moja kwenye kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi nilipata nafasi ya kuweza kuzitazama video kadhaa ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni, ambazo pia najua Mwana Hasbidion wewe ni miongoni mwa wale watu ambao walipata nafasi ya kuweza pia kuziona na una uwezo pia kusimama na kushuhudia kwa kuelezea nini kilichojitokeza. Lakini kwa sababu hii ni zamu ya Hasbidion, wacha nikwambie tu ya kwamba H Baba alikuwa ni miongoni mwa watu ambao pia alizungumzia hii issue, na kwa upande wa H Baba alielezea ni kwa namna gani ambavyo kwa upande wake yeye anajua kuna uwezekano Mwijaku akawa ni msaliti na anaweza baadaye akavujisha baadhi ya siri. Alifunguka mambo mengi sana kuhusiana na hilo, lakini binafsi pia niliweza kutazama vizuri kile ambacho alikuwa anakizungumza BabaLevo, akielezea kwamba inabidi tu Mwijaku afanye hivyo kwa sababu hana namna kwa njaa iliyoko upande wa pili. Na Mwijaku pia ye mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao waliongea vitu vingi kama sehemu ya kuappreciate. Alisema kwamba miongoni mwa watu ambao hawana budi kukubalika ni DiamondPlatnumz kwa sababu aliyepewa kapewa, aliyejaliwa kitu kajaliwa kitu, na miongoni mwa hao watu ambao wamefanikiwa kuweza kujaliwa vitu, basi DiamondPlatnumz ni miongoni mwa watu ambao wamejaliwa vitu. Mimi kazi yangu kwa sababu ilikuwa ni kukuweka karibia na kila update ambayo ilikuwa inajitokeza, nililazimika ufanye hivyo pia, kukuweka na update hiyo ambayo nilipokea kutokea siku ya jana. Najua pia huenda umekutana na hiyo, ningetamani kusikia kutoka kwako, una lipi la kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kimejitokeza. Bila kumsahau pia Ali Kiba kwenye hii video ni moja kati ya watu ambao jana tulipokea exclusive HBTV, nikasema sina budi pia kuweza kuisogeza kwa ajili yako. Wacha nikuache pia usikie baadhi ya vitu ambavyo anavizungumza kwa upande wake, ukiachana na stories za H Baba, BabaLevo, DiamondPlatnumz, bila kumsahau Mwijaku pia akiwa ndo kama head ya hii story. Tungane na Ali Kiba.
Unajua ukiwa balozi, tumeteuliwa mabalozi, ila Dar es Salaam ni kubwa sana. Kwa Harmonize anafanya huko, mimi nafanya huku, nahamasisha wenzangu huku na atahamasisha wenzake huko, lakini vile vile akijisikia kuja anakaribishwa, sababu sisi wote ni mabalozi wa usafi at the end of the day. Yes. Swali lingine. Ndio. Ndio. Mimi ni shabiki wa Yanga, hilo halifichiki. Yaani ukiniuliza chochote mimi nasema hapo ni katika huo upande yani. Yeah. Ukitaka kuja katika Champions League, Mimi ni Liverpool kindakindaki. Hapo hata unitishi na siogopi kusema. Sababu mpira huo unadunda. Zote mbili. Zote mbili, Yanga na Liverpool. Naanza na Yanga afu usiku tunaangalia mechi hapa hapa Liverpool. DStv tunao. DStv tunao. Tuko na DStv ambao wataonyesha hii mechi na screen kesho zitafungwa hapa kubwa. Leo tumeogopa kwa sababu hali ya hewa kama ilikuwa inatustua stua kidogo hivi. Lakini kesho zinafungwa screen hapa, tunaangalia mpira hapa hapa. Mchana vile vile tuko na Azam pia wataangalia watu mechi ya Simba na Yanga. Yes boss. Huyu hapa. Uliambiwa kesho kuna show kweli? Ndio. Ah, burudani ya muziki itakuwepo. Wewe relax. Wewe njoo tu hapa. Burudani ya muziki itakuwepo. Wewe ukitaka kusema mambo ya show shekhe, kachanganyikiwa. Kauli zako. Kuna swali lingine mabosi? Naam, basi ningependa kushukuru sana kwa kufika ili jambo likawe positive kwetu, peleke taarifa kwa wananchi na waweze kuja kwa ajili ya kufanya jambo la kijamii, jambo jema, jambo zuri, hata Mungu linampendeza.
Simba na Yanga. Kwa maono hayo nataka niseme mimi hayo sina.
Unapokuta chupa imekaa vibaya barabarani, lazima umfikirie atakayekuja, kwa sababu ushaiona au vipi?
Kitu gani naona kesho? Mimi siwezi kuona kesho. Ila naamini timu yangu ya Yanga msimu huu imecheza vizuri sana. Sina maana kwamba Simba ni mbovu.
Itoe tu, alafu kesho utakutana nayo kwa Mungu.
Lakini
Labda Mwenyezi Mungu atakuepusha na ajali, labda
hata kungekuwa na ubora vipi wa timu pinzani, mpira unakuwaga ule ule tu.
atakuepusha na kitu, alafu utaanza kufikiria nini, kitu gani, kumbe ni ile chupa ulioitoa ulinusuru watu wengi.
Au utaona labda Simba tutamuonea sana, hata kama tuko vizuri sana.
Kwa nawapenda sana jamaa, ndugu zangu. Tena narudia tena na waheshimu waandishi wa habari.
I believe upinzani unatia nguvu ya ziada.
Nyie mkitaka kunidropisha sasa hivi tu mnaweza.
Kuna spirit iko pale. Umeelewa?
Miaka yote nimebrand, nimejibrand, lakini mkiamua kunichafua sasa hivi mnaweza.
Yaani ni lazima kutakuwa na upinzani kama ilivyokuwa siku zote. Ila I'm sure na uhakika
Basi naombeni ndugu zangu, nawashukuru sana, tumemaliza hili jambo kwa salama.
lakini asilimia 60 hivi tu 70 tunawafunga kesho Simba.
Lakini kesho pia mnakaribishwa kwa sababu kuna matukio mengi, content nyingi zitapatikana kesho. Huwezi jua kuna wasanii kibao watakuja kunisupport kesho.
Hatoki Simba Mwanza huko.
Mnaweza kupata interviews, mnaweza mkapata matukio muhimu, burudani ya kuweza kudisplay katika channel zenu, vile vile na nyinyi mkapata chochote kitu. Asanteni sana, karibuni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.